Wasomi wanakubaliana kuwa hiki ni kitabu maarufu na chenye ushawishi mkubwa duniani. Wanafasihi wanakubaliana kuwa kitabu hiki kiliandikwa kifasihi zaidi, na Wakristo wanaamini hiki ni kitabu chenye nguvu zaidi. Si kingine ni Biblia, kitabu kinachouzwa na kusomwa zaidi duniani. Licha ya uwezo wa ajabu ulio ndani ya kitabu hiki kitakatifu, hatuwezi kukwepa ukweli kwamba kuna baadhi ya visa vinaacha maswali mengi sana. Mfano mkubwa ni huu hapa. Biblia inaeleza kuwa Mungu aliwaumba binadamu wa kwanza ambao ni Adam na Hawa, na akawaweka katika bustani ya Eden. Akawaagiza kuwa wazae na kuijaza nchi. Baada ya watu hao kutenda dhambi ya kula tunda, wakafukuzwa bustanini. Baadaye tunaambiwa kuwa wawili hawa walipata watoto wawili ambao ni Kain na Habili. Lakini pia tunasoma kwamba Kain alimuua kaka yake kwa ajili ya wivu. Baada ya tukio la mauaji, Kaini akakimbilia huko katika nchi ya Nodi, na kwa akili za kawaida tu ilitakiwa dunia iwe na watu watatu, yani Adam na Hawa pamoja na Kain. Lakini cha kushangaza, Biblia inaeleza kuwa Kaini akamjua mkewe. Sasa swali kubwa ni je, huyu mwanamke alitoka wapi? Katika video hii iliyoumbwa na mtazamaji wangu Bea, tutapata majibu halisi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Biblia katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 16 hadi wa 25 inaeleza kuwa nukuu, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Eden. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Mwisho wa nukuu. Mbele kidogo katika mlango huo huo, Biblia inaeleza kwamba nukuu, Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Mwisho wa nukuu. Swali linakuja, Adam na Hawa waliumbwa wawili tu, lakini hapa tunaambiwa kuwa Kaini akamjua mkewe, naye akamzalia mwana. Kisha tunaambiwa Seti ambaye ni mdogo wake Kain, naye akapata mwana. Je, hawa watoto wa Adam na Hawa walizaa na wanawake kutoka wapi? Watafiti na wasomi wa theolojia wanaeleza maoni na tafiti zao juu ya walipotoka wanawake hawa ambao walikuja kuolewa na watoto wa Adam na Hawa. Licha ya nadharia na mitazamo kuwa mingi, leo tutagusia nadharia mbili tu ambazo zinaelezea chimbuko la wanawake hawa ambao waliolewa na Kain na Seti. Namba 1, nadharia ya kabla ya Adam au waweza kuita Pre-Adamite Theory. Nadharia hii inadai kwamba kulikuwa na wanadamu wengine duniani kabla ya Adam na Hawa. Hawa binadamu hawakutajwa kwenye Biblia, lakini ni wazo lililoanzia mwaka 170 AD ambapo kulikuwa na mabishano kati ya Mkristo aliyeitwa Theophilus of Antioch pamoja na mpagani wa Kimisri aliyeitwa Apollonius. Mkristo huyu alidai kuwa binadamu walitokana na uumbaji wa Mungu kuanzia kipindi cha Adam na Hawa, lakini mpagani akadai kuwa binadamu wengine walikuwepo hapo kabla, na wazo hili lilizidi kukua. Hata leo kuna baadhi ya watu wanaamini hilo. Hivyo inaaminika wanawake kutoka jamii hii ya wanadamu ndio waliozaa na Kain na Seti. Nadharia hii bado haiungwi mkono na ushahidi wa kimaandiko. Hata hivyo, wasomi na wanazuoni wengi hawakubaliani nayo, japo kuna wachache wanaoamini na kuitukuza. Namba 2, nadharia ya kuzaliana. Baadhi ya wasomi wanaamini kwamba Kaini na Seti walioana na kuzana dada zao, yaani maumbu ya Kaini na Habili. Nadharia hii inaeleza kwamba Biblia inataja Adam na Hawa kuwa na watoto wengine wengi baada ya Kaini na Habili. Hivyo inawezekana kwamba Kaini na Seti walioa dada zao wa damu. Nadharia hii inaweza kuwa jibu sahihi la swali letu, lakini wacha tuichambue zaidi. Inaaminika kwamba baada ya Mungu kuwaumba Adam na Hawa pale bustani ya Eden, hakukuwa na andiko linalotaja kuwepo kwa binadamu wengine. Hili linapewa nguvu na andiko katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 ambapo Biblia inasema, nukuu, kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, mwisho wa nukuu. Hii inaonyesha hakukuwa na mtu mwingine hapo kabla, lakini pia Hawa alipewa jina la Hawa kwa sababu alikuwa mama wa wote walio hai, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 20. Hivyo Biblia inathibitisha hapakuwepo na binadamu mwingine yeyote duniani. Hivyo hii inatufanya turudi pale pale kujiuliza, ikiwa Biblia inamtaja Kain, Habili na Seti, je, hao wengine walitoka wapi? Biblia katika kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 4 hadi wa 5 inaeleza mambo yafuatayo. Nukuu: siku za Adam baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zake Adam alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Mwisho wa nukuu. Hivyo basi tunafikia hitimisho kuwa Adam alizaa watoto wengine wengi, tena wa kiume na wa kike, na hoja hii inafanya iaminike kuwa walijichukulia wake katikati ya familia yao. Kama umegundua, kila tunapojibu swali moja linakuja swali jingine, na mpaka hapa inawezekana ukawa umeshajiuliza, inawezekanaje haya yakatokea? Kwanza lazima tuelewe kwamba Biblia haituambii kuwa Kaini na Habili walikuwa na umri gani wakati mauaji yanatokea. Inasema tu kwamba ilikuwa mwisho wa siku. Si lazima kudhani kuwa walikuwa vijana au watu wazima. Yawezekana tukio hilo lilitokea wakati tayari Adam na Hawa wana watoto wengine wengi kama Biblia ilivyosema. Biblia inasema kuwa Adam alikuwa na umri wa miaka 130 wakati Seti alipozaliwa, kisha akaishi miaka mingine 800. Kuna maandiko ya Kiyahudi yanadai kwamba Adamu alikuwa na watoto wa kiume 33 na mabinti 23. Piga hesabu, aliishi miaka mingine 800. Je, haikuwezekana kuwa Seti na Kaini kusubiri hata miaka 300 mbele ili mama yao akazaa watoto wa kike ili wawaoe? Nafikiri hapa sasa umepata mwanga juu ya kile kinacholeta utata juu ya wanawake walioolewa na Kaini na Seti. Hivyo ikiwa Kaini na Seti wangekuwa na muda wa kuishi kama tulivyo hivi sasa, huenda isingewezekana kuwaoa ndugu zao. Lakini kwa kuwa Seti aliishi miaka 800, nadhani tunaweza kuamini kuwa Kaini pia alikuwa na maisha marefu. Ikiwa tunakubaliana kuwa watu hawa walioana na dada zao, lazima tujihoji jambo moja. Ikiwa sheria ya Mungu ilizuia ndugu wa damu kuoana, ilikuwaje watu hawa wakafanya hivyo? Hoja hii inajibiwa kwa kudai kwamba kabla ya sheria ya Musa hakukuwa na katazo la ndugu wa familia moja kuoana. Biblia inarekodi mifano kadhaa ya ndoa kati ya ndugu. Mfano, Abrahamu alimwoa dada yake wa kambo Sara. Hili tunaliona katika Mwanzo 20 mstari wa 12. Lakini pia baba yake Musa aitwaye Amram alimwoa shangazi yake aliyeitwa Yokebedi. Tunaona hili katika kitabu cha Kutoka 6 mstari wa 20. Hivyo Mungu alipowapa watu sheria ya Musa, ndipo alipoweka sheria zinazomkataza mwanaume kuoa dada au mpwa wake, akisema yafuatayo katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 18 mstari wa 6, nukuu, mtu wa kwenu asimkaribie mtu wa jamaa yake wa karibu ili kufunua utupu wake, mimi ndimi Bwana. Mwisho wa nukuu. Yawezekana tumelijibu hilo ya kwamba Mungu hakuweka katazo la ndugu kuoana kipindi cha kabla ya Musa. Lakini je, vipi kuhusu suala la athari za kimaumbile? Leo hii watu huamini kuwa kuna hatari ya uharibifu wa maumbile endapo ndugu ataoana na kuzaa mtoto. Hivyo tunatakiwa kujiuliza, je, jambo hilo lilikuwepo wakati huo? Jambo hili linajibiwa kama ifuatavyo, kwamba mwanzoni hapakuwa na kasoro za maumbile zinazotokana na ndoa kati ya ndugu, lakini dhambi ilipoingilia ilisababisha mabadiliko katika miili ya wanadamu, na sasa watu wakawa wakipata madhara pale ndugu wanapooana. Na imani umepata mwanga juu ya swali hili kwamba wanawake walioolewa na Seti pamoja na Kain walitokea wapi. Tumepata kuona nadharia zote mbili, hivyo wewe unaweza kuwa unaelewa zaidi. Tafadhali, Bongo Fasta tunaamini katika ujuzi zaidi. Tuandikie katika sehemu ya comment. Lakini pia endapo una maoni binafsi au unahitaji kuwasiliana nami Justin Shedi, unaweza kuwasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.